Tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar kuja kushuhudia dabi, lakini dabi ni kama imetukafini vile, nyavu hazijatikisika. Ilikuwa ni dabi ya namna gani kwa namna ulivyoitazama?
Miongoni mwa dabi ambazo zimepoa, naweza kusema hivyo. Dabi ambayo ilikuwa na utulivu sana, haikuwa namna ambavyo na kasi ambayo watu walitarajia. Ni dabi ambayo nadhani upande wa Simba Sports Club walikuwa na nafasi kubwa kidogo katika kupoa huko kwa pande zote mbili, lakini at least Simba Sports Club wamedominate kidogo tofauti na michezo mingine ambayo imepita. Nimeona wachezaji kadhaa wakifanya vizuri sana katika dabi hii. Rushine De Reuck wa Simba Sports Club amekuwa mara akiokoa mara akikosa kosa goli, lakini man of the match ni Djigui Diarra. Maana yake ni kwamba imereflect kile ambacho Simba Sports Club walikuwa wakikifanya. Walikuwa wanajitahidi walau wao kushambulia mara kadhaa, na namna ambavyo Djigui Diarra ameokoa michomo mingi inaonyesha kwamba Simba Sports Club at least katika dabi hii iliyopoa wao walikuwa wako mbele kidogo kwenye kuchangamka.
Djigui Diarra amekuwa mchezaji bora wa mchezo, ni kama watu wameanza wakaanza kupiga kelele hawakuridhishwa, wengine wanasema wamepoteza muda. Unaamini Djigui Diarra alistahili kuwa man of the match?
Ya, kuwa man of the match mwisho wa siku ni takwimu ambazo watu wanakusanya wanaangalia save ngapi amefanya, lakini amekuwa na mchango kiasi gani. Isingekuwa Djigui Diarra hii leo, nadhani matokeo yangekuwa yamebadilika, ingekuwa labda ni 1-0 au 2-0. Amefanya saves nyingi za hatari. 1v1 ya mwisho Djigui Diarra dhidi ya Elie Mpanzu amesave, lakini pia kuna nyingine nyingi ameokoa. Kwa hiyo kile ambacho kimetangazwa hapo ni kina reflect kabisa amestahili kuipata hiyo, kwa sababu hakuna nyavu ambayo imetikisika, na unapozungumzia watu ambao wamezuia ukuta wa Young Africans umezuia sana, lakini kiongozi wa kuzuia mara nyingi amekuwa Djigui Diarra, kwa hiyo amedeserve.
Mwinchumu, moja tukio ni goli la Selemani Mwalimu. Yeye ametafsiri ni kama ameunao ule mkono kwa maana ya kushika, lakini ukiangalia kwenye picha mrejeo ulioni hilo tukio la Selemani Mwalimu kuunao ule mpira. Kwako una tafsiri vipi tukio la Mwinchumu?
Kwangu mimi nilikuwa katika eneo ambalo kusema kweli sikupata nafasi ya kuona picha ya kurejea, na mpira ni mchezo ambao unakwenda kwa haraka kidogo, na Mwinchui alikuwa katikati pale, alikuwa karibu na tukio. Kwa hiyo kwa namna ambavyo aliona yeye nadhani yupo sahihi. Mpaka mimi nitakapopata nafasi pia ya kutazama picha za marejeo naweza kuwa kwenye nafasi ya kusema aidha hakushika au alishika.
Yanga leo hawakuwa kwenye ubora wao kabisa.
Ni kweli kabisa hakuwa kwenye ubora wake, na uliona mara nyingi wachezaji walikuwa wanaukimbia lile eneo la Djigui Diarra, hasa viungo walikuwa wanakimbia kwenda kupokea mipira, wakalazimika kupiga mipira mirefu, lakini pia bado hawakuwa na accuracy kwenye pasi. Tofauti na ambavyo ilikuwa inatarajiwa, pengine Duke Abuya angeshuka chini kuasisti kuchukua mipira kupeleka juu, lakini hakukuwa na kitu hicho. Mipira mingi ilikuwa inakwenda moja kwa moja juu na hakuwa na usahihi wa pasi kwa kiasi hicho. Kwa hiyo hawakuwa kwenye ubora wao kwa namna kubwa sana hii leo.
Mabadiliko ya Dube yaliweza kuwa yaliyofanywa na mwalimu yameweza kuleta effect yote ambayo imefanya Yanga kwa siku hii ya leo kutoka na matokeo hayo?
Sikuona mabadiliko yoyote kwa maana ya kiufundi, kwa sababu alipokuwepo yeye hakukuwa na kitu.